Habari njema ambayo tuliisikia kwamba uko mbioni kufungua record label na Diamond alilizungumza hili.
Ya niko hatua za mwisho. Ikifika time nitakwambia kiongozi, nafikiri muda ndo huu. Lakini kwa hatua za mwisho kukamilisha. Diamond asingepata wazo kichwani la kufungua label au kuanza kusaidia wasanii, maanake mimi nisingekuwepo. Umeelewa? Kina Lava Lava, kina Mbosso, kina nani wasingekuwepo. Maanake wengi ambao wanafaidika hapa kupitia mimi wasingepata ile riziki kama yasingepata hilo wazo. So what I believe kwamba kwa kidogo nilicho nacho naweza nikawashika mkono wengine walioko mtaani kama ambavyo nilisaidiwa mimi. Alafu ika make sense pia kwa sababu kidogo unachokipata ili uendelee kupata unatakiwa uwape wengine. Mungu huwa anawapa watu ambao ni gate la kusaidia wengine. Kama wewe gate lako unalifunga usaidie wengine, Mungu hawezi kukupa wewe tena, kwa sababu Mungu anakusaidia wewe na wewe usaidie wengine. Umeelewa? Kwa mimi naamini nakaposaidia watu wengine ndio jinsi ambavyo mimi nitazidi kubarikiwa. That's what I believe. Sababu Diamond anafanikiwa sana kwa sababu Mungu anaona naye anawapa wengine. Au tofauti mkubwa, vingi ambavyo nilikuwa siwezi kuvifanya sasa hivi navifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Unajua nafasi hata ndogo unayoipata kwa ulipokuwa mpaka ulipofika, you have to be grateful. So tunamshukuru Mungu kwa kidogo tunachopata ya.